Baada ya Mtume saa sallam kufa kulikusanyika fardhi tatu. Moja ni kumzika Mtume, pili ni kumchagua nani atakuwa khalifa baada ya Mtume, tatu ni jeshi la Usama lilikuwa limeandaliwa liende likapigana. Masahaba wakawacha kumzika Mtume na jeshi la Usama likawachwa pale pale, wakamchagua Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu kuwa khalifa. Kisha baada ya siku ya pili au siku ya tatu ndio Mtume saa sallam akazikwa. Kwa hiyo inapogongana faradhi na faradhi huangaliwa kwa mizani ya sheria. Mfano jihadu nafsi, ambayo ni jihadi ya kilugha, mtu kujipinda nafsi yake, kutoingia katika maasi, mtu kujipinda katika kufanya ibada, kusimama usiku na mfano wake. Hii jihadu nafsi haigongani na kufanya kazi ya kuweza kurudisha alkhilafa. Kusomesha watu aqida, hakuna mgongano, watu wasomeshwe aqida, watu wasomeshwe fiqhi, na huku inaendelea kazi ya kisiasa ya kusomesha khilafa. Amali za khairati, kusaidia watu kujenga misikiti, hazina mgongano, hakuna taarud, zaendelea na jukumu linaendelea vile vile.